Giza lilitanda, dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nurati, moyo wa chuma.
Nimeita hapa kwa kitu kimoja tu, kuhusu yule mwanamke Lona. Najua tumetumia kila aina ya njia kumuingiza kwenye chama chetu cha uchawi, imeshindikana. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tutumie nguvu zetu za uchawi ili tumuingize kwenye uchawi.
Ni njia gani hiyo mkuu?
Tunatakiwa tupate vitu vyake vyote kutoka mwilini mwake.
Ni vitu gani hivyo mkuu?
Kucha, nywele, nyayo, ili tumuingize kwenye kundi letu la uchawi.
Hivi inadhani itakuwa rahisi kweli kuvipata hivyo vitu?
Hakuna kinachoshindikana kwenye ulimwengu wa kiza. Kila kitu kinawezekana kwenye ulimwengu wa kiza. Lazima mfanye bidii ili tumuingize kwenye kundi letu la uchawi. Tumeelewana?
Basi sawa mkuu, tumekuelewa.
Ndiyo mkuu.
Sawa.
Hivi Lona, kwa nini Nurati unakaa naye wewe usimpeleke kwa babake?
Jamani, sasa kwa nini nimpeleke kwa babake aliyakuwa huduma zote ananitumia? Ila kama babake akimhitaji mtoto wake sawa, nitamruhusu amchukue.
Na utamruhusu?
Sina namna, inabidi tu nimruhusu. Japokuwa nimemzoea Kwa sababu nimeshamlelea, haina shida.
Kabisa.
Ndio yangu ishajaa. Jazaga.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya shilingi 100 kwa 200. Nikuwekeza shilingi ngapi?
Ah, naomba uniwekee nyanya za 500.
Ah, na nini kingine?
Niwekee kitunguu. Eti unakula nyanya chungu?
Udugu wangu tunakula, mimi tena napenda nyanya chungu.
Niwekee nyanya chungu za 500. Na utaniwekea karoti na pilipili.
Haya.
Nataka niwapikie kitu kitamu leo.
Na nini tena?
Niwekee na pilipili. Niwekee na ndimu. Kitunguu meka. Karoti, hoho meka.
Bado ndo naweka.
Ah, niwekee. Jumla shilingi ngapi?
Hapa jumla shilingi 2000.
2000. Haya. Haya, sawa.
Asante.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Vipi Feti pale ulifanikiwa? Sawa, hapa kilichobaki twende tu kwa mkuu tukamwambie.
Sawa, lakini wakati tunatoka hajakuona.
Hajaniona. Yesi anajifanya kulinga. Tutamkomesha.
Hatari. Kwa hiyo
sawa, tuondoke.
Tuwahi basi.
Sawa, tunapita hivi au hivi?
Tupite huku bwana.
Vipi, kuna shida gani?
Mkuu, lile jambo ulilotuagiza tumeshafanikisha na kuchota unyayo wake.
Ngoja nao.
Ndiyo mkuu.
Hebu lete tuone. Wenyewe ndio yeye kabisa huyo. Kinachotakiwa hapo upatikane baadhi ya vitu vyake vingine ili tumalizie tumlete kwenye chama chetu.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kama kawaida kikao chetu pale pale tunapokutanaga.
Sawa.
Sawa?
Sawa mkuu.
Msichelewe.
Sawa.
Mzingatie muda.
Sawa mkuu.
Sawa. Haina shida.
Nurati mwanangu, mimi nadhani kulima huko sasa, naomba hapa ukae utulie, umenielewa?
Sawa shangazi.
Wewe sio useme sawa shangazi, nakujua wewe keka zako, sitaki kunitaja jamba jambo.
Baba.
Huyu Nurati kenda. Yaani mtoto huyu. Yaani atulii, nimemwambia kabisa kaa sehemu moja utulie, anahangaika. Sijui atakaelekea wapi. Nurati. Nurati. We Nurati. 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 Yaani mtoto huyu. Subiri. Nitampeleka kwa babake. Mbona ananichosha hivi? Nurati! Wewe Nurati wewe! Nurati! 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 No! Nurati!
Samahani kakaangu. Hivi huko ulikotoka, samahani sijakusalimia za saizi. Hivi ulikotoka umeniona yule mtoto wangu? Yule mtoto wangu yule Nurati, umemwona?
Hello.
Hello kaka. Kaka.
Kuna nini?
Nurati simuoni.
Yeah? Kuanzia saa ngapi?
Nilienda na shambani. Nilienda na shambani Nurati, lakini amepotea ghafla.
Sawa, basi wewe endelea kumtafuta. Kama mpaka jioni utakuwa bado hujampata utaniambia. Ila mimi ngoja niende nyumbani kwanza, nikabadilishe nguo afu nije huko.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Jasiri wa maisha, jasiri, mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Nurati.
Alo kaka.
Umesema Nurati haumuoni huko?
Simuoni.
Kwa hiyo mpaka sasa hujamuona?
Ndio. Mpaka sijulikani. Na sijui yuko wapi.
Yuko hapa nyumbani.
Unasemaje?
Ndio. Mimi nimetoka kazini sasa hivi. Naingia ndani namkuta kaka sebuleni.
Amefikaje?
Sijui nani kamleta. Hebu ngoja kwanza niongee naye kwanza.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Jasiri
Shambani mpaka mjini.
Mengi kwa ajili ya maisha, Yangu naumia sana wanakiji.
Mwanangu, umefikaje hapa? Sawa. Basi kikubwa tu ni mzima mwanangu.
Baba, kuna mtu atakuja kugonga mlango, usimsikilize.
Nani wewe atakuja kugonga mlango? Karibu.
Asante, habari yako kaka?
Salama. Karibu. Tukusaidie nini?
Samahani, mimi nilikuwa na shida. Nauliza kama naweza kupata kazi yoyote kama kufua, kuosha vyombo, kufanya usafi, kudeki, yaani kazi yoyote ya ndani.
Karibu na tuongee vizuri.
Asante.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Nisha.
Sawa. Tumekubali wewe kufanya kazi hapa. Mimi hapa nakaa mimi na mwanangu. Mwanangu anaitwa Nurati. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kuwa unamzingatia mtoto huyu na kumfanyia kazi zote za msingi. Kisha anaoga kwa wakati, anakula kwa wakati na unamfulia nguo zake mara kwa mara. Na utahakikisha nyumba inakuwa safi muda wote. Mimi asilimia nyingi sipo hapa nyumbani, nakuwa kazini. Kwa cha kufanya utakuwa mlinzi wa hapa nyumbani.
Sijui hata nikushukuru vipi kakaangu, ila asante.
Usijali. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda nyumbani ukachukue nguo zako, alafu kesho unaweza kuja kuanza kazi. Sawa?
Hamna, nyumbani kwetu ni hapo tu, sio mbali sana na hapa, kwa hiyo unaweza kwenda na kurudi.
Sawa. Kama sio mbali basi sawa. Unaweza kufuata vitu vyako, alafu baada ya siku mbili tatu mimi nitaenda kwenu ili nipajue. Mwanangu atakuwa anakusaidia kazi za nyumbani, sawa? Atakuwa anakuogesha, anakufulia, anakupikia, unakula kwa wakati. Wewe unaweza kaenda kuchukua vitu vyako.
Ah, sawa.
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupata kitu kimoja. Ni jitihada kubwa ambayo tumefika, ila kuna kitu ambacho kilikuwa kinatuzuia sisi kufika pale, yule mtoto, na sasa hivi hayupo, kapotea. Kwa hiyo nakuamuru wewe Jim, ufike pale ukatekeleze agano letu, nywele na kucha.
Itakuwa ni kitu gani hiki? Nahisi kama kuna mtu ndani. Mbona nyumba imeshaanza kuwa ni mauzauza jamani? Nyumba ya kwangu na mauzauza yaanze kuwa ndani kwangu kweli? Sio kweli. Hebu ngoja kwanza.
Vinatakiwa vipatikane ili tupate kumuingiza kwenye chama letu. Lazima ataingia tu, lazima aingie. Sawa?
Sawa mkuu.
Okay, sawa, haina shida. Kila mtu akafanya majukumu yake.
We Lona. Lona. We Lona we. He? Vipi mwenzetu, mbona umelala nje?
Mimi sielewi rafiki yangu. Lakini mbona mimi nililala ndani. Nililala ndani kabisa kweli. Sijui nimefikaje hapa.
Kijiji kina mambo hiki. Na bado. Ila ukitaka siendelee kukukuta, utanitafuta kwa muda wako. Kwa heri.
Justini, nakuamuru kupitia chakula hichi. Ukila tu, kila nitakachokuambia unisikilize. Yaani chochote kile ukifanye, unipende kupitiliza mpaka uwe chizi. Yaani uwe kama zezeta. Justini. Justini. Justini.
Pingo, leo naondoka kwenda upande wa pili.
Ndio mkuu.
Kuna mtoto anaitwa Nurati anawasumbua, na mimi ndo natakiwa niwasaidie, na hapa nilivyokuita ndo natakiwa nifanye safari.
Sasa mkuu, si muda mrefu tujala nyama. Afu ndo mwenye uwezo wa dawa ambao sisi tunaweza kupata nyama.
Nyie mlikuwa mnataka mle nyama aina gani?
Kwa kipindi hiki tulikuwa tunaomba tupate nyama kama ya mtoto.
Sawa. Shika hii juisi na uende mtaani ukampatie mtoto yoyote. Siku mbili tu atakuwa tayari. Kwa heri.
Jambo.
Jambo.
Chukua juisi hapa hiyo. Hii zawadi yako umesikia? Hapo basi nenda nyumbani. Umesikia? Hakikisha unakunywa. Hii zawadi yako. Sema hata asante basi.
Asante.
Ah, bwana na nyumbani.
Kiongozi wenu Chiku yuko wapi? Maana nimetoka kwake sijamkuta. Mkuu, sijajua. Maana jana alituachia tu maagizo twende kwa Lona tukachukue nywele na kucha, lakini tangia nilivyompa mpaka muda huu hatujui yuko wapi.
Huyu amesaliti chama kwa sababu namtafuta simuoni. Sasa basi, kuanzia leo majukumu yote nitafanya mimi mwenyewe. Ninachokitaka uende kwa Lona ukachukue nywele, kucha. Hilo zoezi lote nitalimaliza mimi mwenyewe. Tumeelewana?
Sawa mkuu, nitalifanyia kazi, maana hata yeye naona mambo yake ni ya kusuasua tu, anazidi kutulegesha nyuma. Ila ili jambo mpaka mkuu mwenyewe amekuja litakuwa ni la moto. Ila ngoja tuone.
Nurati! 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 Hey, sister. Nurati huku simuoni tena. Yupo huko? Kafikaje tena?
Jamani, alikuwepo ndani hapa. Hivi ni nani atakuwa anamsafirisha? Jamani. Bana naanza kuogopa sasa. Lakini sawa. Kikubwa yupo huko. Sawa. Jamani. Huyu ni watu alikuwa hapa ndani hapa. Hapa kuna kitu.
Nurat. Nurat. We Nurat.
Abe.
Yaani nakuta mtoto nisikii. Hebu njoo huko nikuagize dukani. Ah.
Abe shangazi.
Mwanangu. Hapa sasa tunataka tupike. Chukua hapa shilingi 100, nenda pale kwa Mangi, kimbia haraka kalete kibiriti. Umenielewa? Ah, nenda usichelewe. Usichelewe sawa eh?
Haya.
Eh.
Nalia, naumia,
Abu.
nalia,
Abu. Abu, amka twende nyumbani.
nalia, mimi.
Naam.
Kibiliti.
Haya, okay. Asante. Karibu tena.
Wewe vipi? Wapi? Mama yangu, twende.
Hili ni zoezi letu la kwanza tulilolifanikisha. Umefanya kazi nzuri sana na kutegemea.
Sawa mkuu.
Siwajibu. Lile zoezi letu mpaka sasa umefikia wapi?
Mkuu, nimebahatika kupata nyayo zake tu, bado kucha na nywele.
Kazi nzuri. Sasa basi, unatakiwa umalizie hivyo vitu vilivyobaki ili niweze kuvifanyia kazi. Na mimi natakiwa nirudi nilipotoka haraka na iwezekanavyo. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitajitahidi. Mkuu, nimefanikisha kupata vile vitu, kucha pamoja na nywele.
Sawa, na vyomba. Kazi endelee.
Sawa mkuu.
Ujinga umetaka kufanya kwa shangazi yangu nishaujua. Asa nyie endeleeni. Nitakachowafanya msinilaumu.
Mbele ya hatari, nguvu za miungu ya kale zimemwita. Kwa haki na upendo amesimama, kila hatua yake ni mwanga wa matumaini kwa wote
Vipi, uko poa? Habari yako?
Niko poa bosi.
Sasa mimi natoka. Sawa. Nurati hayupo. Yupo kwa shangazi yake. Kwa hiyo wewe leo utabaki hapa peke yako.
Kwa hiyo hakikisha unaangalia nyumba vizuri, hakikisha unafanya usafi wote hapa nyumbani na kila kitu unakiweka sawa. Sawa?
Sawa.
Na kitu kingine, mimi nitachelewa kurudi. Kwa hiyo naweza nikarudi usiku au nikarudi jioni. Wewe cha kufanya, kama utajisikia kuangalia TV, angalia TV, au kama hutojisikia kuangalia TV, kuna wifi, utaendelea kuwasapuka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa.
Kikubwa tuwe makini. Mimi naondoka.
Haya, safari njema.
Okay.
Mapepo yakatikisika, wachawi wakatetemeka, jina lake likasikika kila mahali. Hakutafuta utukufu wala sifa, alipigana.
Ulikuwa una haja yoyote ya kuniambia hayo bosi wangu, sababu najua kila kitu, na ninachokitaka asirudi kabisa hapo huyo mtoto wako, ili nifanye kazi yangu kwa uhuru, maana yeye ndiyo kikwazo katika kazi yangu, na nitahakikisha huu muda nautumia vizuri kumaliza kila kitu. Mimi ndio mimi, siwezi kusumbuliwa na kitoto kidogo kama kile. Lazima nitakupata.
Giza lilitanda, dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nurati, moyo wa chuma.
Ipingo, vipi tena? Mbona mpaka huku?
Mkuu, nimekuja kukuambia kama ile kazi unanigea shamaliza tayari.
Kazi nzuri.
Asante sana mkuu. Ila mkuu, hadi sasa hivi ninavyokuambia, nyama bado hatujapata na unashangaa sasa imekuwaje kuwaje tena eh?
Hivi una akili kweli wewe? Mara mwisho kukutana si nilikwambia baada ya siku 2 ndio mtapata hiyo nyama?
Ah, da, basi nisamee mkuu, niligafilika kidogo nilisahau mkuu. Nisamee. Kumbe ndio ilikuwa hivyo. Mimi sikukuelewa mkuu wangu.
Ipingo, usiondoke. Hivi karibuni kuna kazi natakiwa nikupe.
Kazi tena mkuu? Kazi gani tena hiyo? Umenitoa kunigea kazi sasa hivi tena, yaani kazi hii haijaisha vizuri ndio kazi gani tena hiyo mkuu? Kwa sababu ni simtoe mtu mwingine mkuu wangu.
Wewe nimekwambia usiondoke.
Sawa sawa, nakusikiliza sawa. Ah, sasa mambo gani haya jamani? Yaani watu mpaka wale nyama mimi nipo huku sasa. Si bora nisinge kazi nisingeifanya tu bwana. Ah.
Kabla mtoto Nurati, taanza na Lona kumuingiza kwenye chama chetu. Umeona hizi nazi? Shika. Shika. Kila mtu ataenda kwenye njia panda yake na kuvunja hizo nazi. Kabla ya kuvunja hizo nazi, utaita Lona mara tatu. Nadhani tumeelewana. Ndio mkuu.
Sawa mkuu.
Nurati, shujaa wa milele.
Giza lilitanda, dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nurati, moyo wa chuma, hakurudi nyuma mbele ya hatari.
Karibu.
Nguvu za miungu ya kale zimemwita, kwa haki na upendo amesimama.
Laza chini.
Kila hatua yake ni mwanga wa matumaini kwa wote wanaotafuta amani. Nurati, shujaa wa milele, anapigania ukweli bila kuogopa, kumuokoa baba kutoka kwa majini.
Lona! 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 Nanguida niko meme niko peka na joka mere bekana kama maji kina meta kama maji mana maji ma wara be kama maji ni abara binyu mana be me ni jima ba ma. Mare be jika be be ka mizimu ya kiha. Abine be jika mana ma do na maji kama da ma de be kama jima mana me kama kama na maji mizimu ya kiha banda maji mana. Be maji na ma. Mare be jika be be ka mizimu ya kiha. Abine be jika mana ma do na maji kama da ma de be kama jima mana me kama kama na maji mizimu ya kiha banda maji mana. Bere majina man. Wewe bwana wanga wanga wachawi. Anakuja nikumemene niko maile beji ma maji majini. Mare kama maji kama majini. Acha.
Ujinga unataka kufanya kwa babangu nishaujua na sitoruhusu utokee.
Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kushindana na mimi na hutoweza kulizuia hili. Hivi hujui mamako kilimtokea nini?
Mamangu?
Dada, hii kazi ni ngumu sana.
Mganga, nisaidie mwanangu.
Huyo anahitajika atolewe kafara. Na tena amewekewa dawa katika juisi, na dawa hiyo alipewa siku hizi siku mbili tu, tayari ashapotea duniani, na siku moja ishaisha.
Mwanangu Toba! Mwanangu.
Ina maana siku imebaki siku moja ambayo ni leo. Ikipita leo inabidi atolewe kafara.
Toba! Mganga, nisaidie mwanangu.
Mwanadada, ukitaka kumwokoa binadamu huyu inabidi uende katika mizimu ya Kiha. Huko ndio utapata msaada wa ukombozi wa mwanao. Na tena kabla pajakucha, yapaswa sasa hivi umpeleke. Huo ndio utakuwa ni msaada wangu, la sivyo utamkosa mwanao.
Mwanangu, we Mungu. Mungu.
Hakurudi nyuma mbele ya hatari. Nguvu za miungu ya kale zimemwita, kwa haki na upendo amesimama.
Kila hatua yake ni mwanga wa matumaini kwa wote wanaotafuta amani. Nurati, shujaa wa milele, anapigania ukweli bila kuogopa, kumwokoa baba kutoka kwa majini na kumkomboa shangazi kwa wachawi. Nurati, nuru ya taifa, nguvu yake ni zawadi ya mbinguni, anawalinda wote.
Lona! Lona! Lona!
Inawezekana vipi mimi nishinde na wachawi? Hii mikaaje? Ninapaswa nifanye jambo ili niende kuwasaidia wananchi binadamu. Inabidi sasa niende katika msitu wa Kiwa ili nipate nguvu, nije kuwasaidia wananchi, nije kuwasaidia binadamu. Wachawi ni watu wabaya sana, nitawasaidia binadamu kivyovyote vile.
Ndiyo. Ina maana baba yako hajakwambia mpaka leo?
Namjua mamangu?
Ndiyo. Sasa acha leo nikwambie.
Mimi naondoka, lakini hili bado halijaisha.
Giza lilitanda, dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nurati, moyo wa chuma, hakurudi nyuma mbele ya hatari. Nguvu za miungu ya kale zimemwita, kwa haki na upendo amesimama. Kila hatua yake ni mwanga wa matumaini kwa wote wanaotafuta amani. Nurati, shujaa wa milele, anapigania ukweli bila kuogopa.
Lona!
Lona! Lona! Lona!
Nurati, shujaa wa milele, anapigania ukweli bila kuogopa, kumuokoa baba kutoka kwa majini na kumkomboa shangazi kwa wachawi.
Sina haja na wewe, acha kwanza nikamalizane na uongozi wako.
Mapepo yakatikisika, wachawi wakatetemeka, jina lake likasikika kila mahali. Hakutafuta utukufu wala sifa, alipigana kwa ajili ya familia na watu. Simama usikate tamaa.
Wewe umefikaje hapa?
Shangazi, asubuhi ulisema unaenda kutafuta kuni. Sasa nimeona unachelewa kuja kukufuata.
Sawa. Sasa kwa nini nimelala hapa?
Mimi sijui, nimekukuta tu hapa umedondoka. Kitu gani kinaendelea?
Hata mimi sielewi mwanangu. Aya, sawa. Basi twende nyumbani.
Giza lilitanda, dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nurati, moyo wa chuma, hakurudi nyuma mbele ya hatari. Nguvu za miungu ya kale zimemwita, kwa haki na upendo amesimama. Kila hatua yake ni mwanga wa matumaini kwa wote wanaotafuta amani. Nurati, shujaa wa milele, anapigania ukweli bila kuogopa, kumuokoa baba kutoka kwa majini na kumkomboa shangazi kwa wachawi. Nurati, nuru ya taifa, nguvu yake ni zawadi ya mbinguni, anawalinda wote wenye matumaini.
Kumbe wachukue mkeka ndani.
Mtoto Nurati, shujaa wa kweli. Mapepo yakatikisika, wachawi wakatetemeka, jina lake likasikika.
Shangazi, hebu epuka na marafiki zako, sio watu wazuri.
Kwa nini?
Mimi nikwambia si watu wazuri, hebu kukaa nao.
Ha? Wewe mtoto unajua nini wewe? Eh? Kuna kipi ambacho unakielewa wewe? Hebu toka hapa kaoshe vyombo. Muone kwanza. Ah! Jamani. Mtoto mdogo kuingilia mambo ya watu wazima.
Bora hata mkuu nilivyokuona.
Vipi tena? Kulikoni? Njoo.
Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kushindana na mimi na hutoweza kulizuia hili. Hivi hujui mama yako kilimtokea nini?
Mamangu?
Ndiyo. Ina maana baba yako hajakwambia mpaka leo?
Naambia mamangu.
Ndiyo.
Hivi mamangu yuko wapi?
Sijui. Sijui chochote kuhusu mama yako.
Sawa.
Mkuu, nilichokutana nacho leo kizito. Mkuu, nimepigika na mtoto mdogo. Nurati amenipiga mimi kipigo cha mbwa mwizi mkuu. Tena basi amenambia anakuja na kwako. Sijui hata itakuwaje mkuu wangu.
Yaani mtoto kabisa anataka kunipanda kichwani. Nishaona anataka kunipanda kichwani. Yaani piga mimi? Hey, ananichekesha sana. Anataka kunipiga mimi. Kakwambia anataka kunipiga mimi. Hey. Sasa basi, subiri nikajiandae. Nimfuate huko huko.
Usilifumbie macho mkuu, nimeumia sana kudhalilishwa na mtoto mdogo kama Nurati. Imeniuma mkuu wangu, imeniuma. Hebu fanya kitu basi. Mwili yote unaniuma.
Hamna haja ya kufika huko kwenye mizimu ya Kiha. Tunajua shida yako, tunajua shida yako. Unahitaji mtoto apone, unahitaji mtoto.
Nisaidie, mwanangu ana matatizo. Nimeenda kwa mganga, ameniambia kalishwa uchawi, kapewa juisi ya uchawi, ndo hivi. Nisaidie wakulu.
Tunajua shida yako, tunajua shida yako. Unahitaji mtoto apone, unahitaji mtoto apone. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, msaada, kuna msaada. Rudi nyumbani, rudi nyumbani. Utamkuta mtu atakayekusaidia, mtu atakayekusaidia. Rudi nyumbani, rudi nyumbani. Mtoto anaitwa Nurati, mtoto anaitwa Nurati, atakusaidia, atakusaidia.
Huyo Nurati mimi simjui, nitampata wapi?
Utamkuta amekusubiri nyumbani kwako, amekusubiri nyumbani kwako, atakupa msaada, atakupa msaada, mtoto wako atapona, mtoto wako atapona, mtoto wako atapona.
Sawa.
Mkuu, kweli umejipanga na kazi. Naomba ukalipize kama, yani ukampe kipigo kama alichonipiga mimi. Haiwezekani mtoto mdogo awe anatupanda kichwani kama hivi mkuu, sio kweli mkuu wangu. Hebu fanya kitu, nakuomba mkuu, nakuomba. Asije akachezea kichapo kama nilichopigika mimi. Japokuwa mkuu wangu, lakini nitacheka. Ngoja tuone.
Dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nurati, moyo wa chuma, akurudi nyuma mbele ya hata.
We mtoto, katika siku ulonikosea ni leo. Nani kakwambia unipigia kijakazi wangu? Naongea na wewe, unajifanya mjeuri sana, si ndio? Sasa basi, leo ngoja nikuoneshe kwamba mimi nina nguvu zaidi yako.
Nurati, shujaa wa milele, anapigania ukweli bila kuogopa, kumuokoa baba kutoka kwa majini na kumkomboa shangazi kwa wachawi.
Mama, kuwa makini na mwanao.
Sawa, nimekuelewa. Asante sana.
Giza lilitanda, dunia ikalia, lakini akazaliwa shujaa wa kweli, mtoto Nura.
Pia Abu, ulikuwa unaumwa nini?
Mimi mwenyewe sijui. Nilikuwa kwenye pitapita zangu, ghafla kuna mkaka akaniita, akanigea juisi, akasema hivi hakikisha niinywe yote nimalize. Hii si ndo nikaenda pale nikaenda kuinywa. Nikapiga pafu zangu mbili. Ghafla nikaanza kusikia kizunguzungu. Nikaanguka chini.
Mwenyewe nilivyokuona umeanguka nikaenda kumuita mama yako, mamako ndo akaja akakubeba.
Da, asante sana rafiki yangu. Unaonaje tena tukacheza mpira?
Mapepo yakatikisika, wachawi wakatetemeka, jina lake likasikika kila mahali. Hakutafuta utukufu wala sifa, alipigana kwa ajili ya familia na